Yaani ujamani professional. Yaani professional.
Mimi nakuamini sana. Na mimi kwanza nilitaka nijue, je, huyu jamaa alishawahi kuwatibu watu au nanipeleka mimi ndo nakuwa kama example?
Okay. Yaani sikiliza. Huyu jamaa alivyoanza utibabu wake.
Ndio.
Umeona? Siku ya kwanza pale akachukuliwa panya. Akaambiwa mpasue mgeulishe vichwa. Hivyo hivyo mdaka muunga akawa mzima.
Unasema kweli au wewe unatania? Yaani kipanya alafu kikawa kinatembea.
Yaani akawa mzima hivi. Yaani jamani timamu.
Aicha.
Yaani jamani timamu.
Kweli huyu dokta. Dokta hapa nishaelewa kabisa.
Yaani kwa ugonjwa wako wewe hapa. Dakika 4 tu.
Sasa mimi naumwa gonjwa la kizungu, yeye ataliweza? Ndio ile ndio maana hata nikisikiaga ile wanasema ukipata bwana nenda naye kwa kizungu.
Kwa kizungu. Ndio zile nyimbo. Hebu imba tena.
Yaani ukipata bwana nenda naye kwa kizungu.
Raha. Tena.
Bwana wewe.
Wote muite.
Muite bwana.
Watu ingie tu.
Hey, ilikuwa mchongo. Ndo wewe.
Ndio mimi. Raha.
Raha. Huyu nani tena ulikuja naye? Huyu nani tena?
Huyu daktari huyu.
Daktari.
Daktari mimi au huyu?
Daktari huyu wapi?
Daktari ni mimi. Jaribuni kuheshimu koti. Jaribuni kuheshimu koti.
Kweli.
Kati ya mimi na nyinyi nani kavaa koti? Si ni mimi.
Wewe hapa.
Jaribuni kuheshimu koti. Nimesoma UDOM pale miaka 4.5 pale. Dar es Salaam pale UDOM.
Kweli.
Mimi usinichukulie poa, nimesoma pia wapi pale USIS miaka 30. Alafu nataka unichukulie poa poa.
Kweli.
Huyu ndo nani? Ndo yule mgonjwa alikuwa ameniambia ni?
Huyu hapa. Nimemtoa wapi?
Ndio.
Vianzini.
Vianzini.
Vianzini kwenye viazi.
Viazi, kwenye viazi.
Akasemaje? Huyu anaumwa. Kwa kama nimlete kwako.
Ana matatizo.
Kabisa.
Basi haina shida. Yaani kwa kukuangalia tu wewe umeshapona matatizo yako.
Ni kweli.
Ni kweli.
Mimi ni mgonjwa. Umeona? Mimi nimeumwa huu ugonjwa, nimeshazunguka, hakuna mtu aliyeweza kunitibia mimi. Hadi nikahangaika sana, nikasema labda nitafute mtu mwingine, ndo bahati nzuri au mbaya akaja huyu mtambo.
Sasa kwa mtambo huyu. Yaani huyu ni kama chawa wangu. Ananitafutia wagonjwa kama nyinyi.
Yaani unasemaga nini? Yaani kipikipiki posta.
Kipikipiki posta, yani mtu ambaye ana kihelehele, ana kiede mswede kwa jina lingine.
Na kingine mimi ni huo ugonjwa nimeambiwa unaitwa experiment. Ni gonjwa la kizungu.
Linaitwa
Experiment ili ugonjwa.
Experiment.
Ehe.
Yaani umeanza kuumwa magonjwa ya kizungu.
Yaani
Ushatoboa, ushatoboa.
Yaani anataka kupasuliwa.
Kifupi anataka kupasuliwa.
Anataka kupasuliwa.
Yaani ajijui ana kichwa atafika mbali kwa sababu ana magonjwa ya kizungu. Experiment.
Experiment.
Imekaa sehemu gani hiyo? Yaani kwa maumivu unapata sehemu gani?
Yaani inakuja, umeona inaanzia chini, halafu inakuja juu, Nafanya hivi.
Inakuja juu.
Yaani muda wote unakuwa kama unacheza mapiano hivi.
Nafanya hivi.
Kaniambia.
Sasa hiyo ndio ugonjwa.
Huyu kwa alivyonielezea matatizo yake kashapona. Kashapona huyu.
Nashukuru daktari.
Hatari.
Sasa tuingie katika vipimo moja kwa moja bila kupoteza muda.
Tuingie.
Bila kupoteza muda. Sasa hapo unajisikiaje?
Hapa.
Hapo unajisikiaje?
Kama sisikii kitu.
Usikii kitu?
Mpaka nasikia nyimbo ya Harmonize.
Nyimbo basi ana matatizo, ana matatizo, ana matatizo, ana test.
Umesikia?
Inazidi.
Kama unasikia nyimbo ya Harmonize una matatizo ya kupenda wanawake wenye makalio makubwa. Hilo tatizo nimeliona. Nikihamisha hapa, nikihamisha hapa.
Leo ameshiria kwa huku.
Nikihamisha kwa hapa.
Ameshia.
Hapo unasikiaje?
Hapa nasikia kama najisikia na upwiru hivi.
Una upwiru?
Upwiru.
Una upwiru?
Kama na upwiru.
Wewe sasa hapo umeingia yale matatizo ya Alikiba kupenda wanawake wenye sura nzuri. Matatizo ya Alikiba kama umesikia
Ana upwiru.
Upwiru.
Utakuwa una matatizo sana wewe.
Yani inabidi Tukiweka kwa huyu.
Hebu tukijaribu Tukiweka kwa huyu.
Nike kwa wapi?
Wewe hapo unasikiaje matatizo yako yanakuwa jenda hapo tunajaribu kukupima. Unasikiaje hapo?
Hapa nasikia kama na naniu. Kama na yani nasikia kama najihisi kama nawashwa.
Unawashwa sehemu gani? Unawashwa sehemu gani?
Unawashwa wapi?
Huko kote huko mpaka kote nawashwa.
Una matatizo makubwa. Yaani wewe mwenyewe si umejionea?
Nimejionea.
Mimi kasema huyu hapa anataka kupasuliwa.
Sasa basi haina shida. Haina shida.
Nifanyie hivyo daktari mimi.
Sasa Ngoja, ngoja.
Nitakupa hela.
Ngoja. Kuna tatizo hili lingine.
Nikachukua mkasi.
Ah, yaani bila kuchukua mkasi ndio tunataka tuanze upasuaji hapa hapa. Si unajua mimi ni professional.
Kweli.
Allah.
Ni kweli.
Allah. Ah, sasa nenda
Ila mimi nikwambie tu kitu.
Mwingize ndani.
Mimi mwenzako nakulaga ngadu.
Ndio.
Nakulaga hawa wanasema hawa nani hawa chura wale, mimi nakulaga.
Haina shida. Mimi mwenyewe nakulaga panya.
Wote hao.
Mwingize.
Ah, sasa sikiliza, nenda ndani mule, kalete ile spana malaya ile, afu chukua na ule msumeno unaokata mbao. Tuje kuanza upasuaji hapa.
Haina shida.
Daktari, sikiliza kwanza ndugu yangu. Mimi bwana ulivyonifanyia nimeusi nimepona.
Unaponaje kabisa? Tatizo ndo limeanza.
Nimepona.
Ndo tumeanza matibabu.
Si unaona mimi nilikuja hivi mimi nimepona kabisa.
Hivi vipimo, hebu nenda kachukua suluhu. Kachukua suluhu na nondo tatu.
Sikiliza wewe, Sikiliza, mimi si mgonjwa. Nani mgonjwa? Mgonjwa nani?
Mgonjwa ni yeye ndio.
Sio unyama huo. Hivi wewe ukate kwani sio unyama.
Sasa sio unataka kufanyia upasuaji.
Sio unyama.
Mimi nataka.
Mimi nawachana sasa. Kwa sababu haiwezekani nyie muje mnipasue mimi. Sio unyama huo.
Basi tulipe.
Nataka mnipasulie wapi?
Tumempima.
Hela vipimo, hela vipimo.
Nani ananikunja?
Sasa unataka
Nani ananikunja nauliza?
Anijui.
Nani ananikunja? Nani ananikunja nauliza? Nani ananikunja? Anikunje. Nikunje sasa.
Endelea.
Sio unyama huo. Sio unyama, mimi nawachana.
Humu sio kwako, rudi. Humu ni
Nani ananikunja? So unyama huo, mnakuja mnanipima pima, mnajua mimi nimetokea wapi? Nimetokea kule Kinondoni, wanapokwambia kuna wale wanaume ambao wana vidari halafu ngazi hawana. Nyie mnakuja mnaniletea masiara mimi, msiniletee ujinga mimi, nina familia mimi, nategemea mimi, mnaletea ujinga mimi, mnaletea uhuni mimi.
Allah. Allah. Allah.
Hey! Au basi usinjibu, nishajua. Kwa wewe mwanaume ambaye unasumbuliwa na tatizo la nguvu za kiume, haurudii tendo, mjomba kulegea, kuwahi kumaliza tendo. Jamani, mwanaume hawi hivyo. Kwa wewe mwanaume ambaye unasumbuliwa na hayo matatizo, mcheki Emi Bazi. Huyo pekee ndio suluhisho la tatizo lako. Pia sijasahau kwa upande wa kike. Jamani, mwanamke unapata maumivu wakati wa tendo, hufurahii tendo kama tunavyojua jamani. Raha ya lile tendo wote mna enjoy. Yaani mnapata raha. Sio maumivu kobo. Jamani, wewe mwanamke mcheki pia Emi Bazi. Yeye pekee ndo suluhisho la matatizo yako.